Siku zote kama kuna jambo ambalo unalisubiria kwa hamu na unangoja muda uweze kufika ili kuweza kulijua hilo jambo, lazima utakuwa na shauku kubwa ya kutamani kulijua hilo jambo na kuweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na hilo jambo. Leo hii nchini Tanzania, asilimia kubwa ya watu wanasubiri hukumu ya viongozi wa Chadema, akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine wakiwemo wabunge wanaokiwakilisha chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati hukumu hiyo ikisubiriwa kwa kiasi kikubwa, dakika kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wake wa Twitter, Freeman Mbowe ametwiti kwa kuandika maneno yanayosomeka namna hii: Ni siku njema, msiogope, hakuna mateso yatakayozima ndoto yetu ya kutafuta demokrasia, haki na ustawi kwa wote. Tusiruhusu hofu itutawale. Niko tayari kwa lolote. Tunaendelea kumsikiliza hakimu. This also shall pass. Aluta continua. Ameweza kutwiti hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Viongozi wanane wa Chadema pamoja na katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo ya kufanya makusanyiko kinyume cha sheria na kusababisha woga na hofu kwa wakazi wa Kinondoni na kifo cha Akwilina Akwilini. Viongozi hao ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa, Esther Matiko ambaye ni mweka hazina wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha na mbunge wa Tarime mjini Halima Mdee, mbunge wa Kawe, Esther Bulaya Bunda, John Heche Tarime vijijini. Tunaendelea kusubiri mbivu na mbichi, kipi ambacho kitajiri mahakamani hukumu ya kesi ya viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Cha muhimu, endelea kuwa karibu na Uhondo TV, tutakujuza ni yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika kesi hiyo. Hakikisha una subscribe ili kuhakikisha kuwa haupitwi na updates zinazojiri kupitia Uhondo TV.